Naam, bila shaka msikilizaji, dakika 26 iweze kugonga saa 3 majira ikiwa ni ya Afrika Mashariki. Tupo katika awamu ya tatu ya kipindi hiki cha Ashe Breakfast ukiwa nami Emmanuel Matano, na kama nilivyokuwa nimekuahidi hapo awali msikilizaji, ni kwamba nitakuwa nazungumza na kamishna wa kaunti ya Samburu ambaye ni Bwana Henry Wafula ili kwamba tuweze kuangazia masuala ya usalama katika hii kaunti ya Samburu. Na hivyo basi moja kwa moja kwa njia ya simu tunaungana naye. Good morning Bwana Wafula, iwapo unanipata. Iwapo unanipata Bwana County Commissioner, good morning. Inaonekana kidogo pale kuna hitilafu ya kimawasiliano, lakini si neno, tutakuwa tukimtafuta hivi punde. Bwana Wafula, iwapo unanipata, good morning.
Good morning Emmanuel, good morning. Habari ya Sheikh?
Niko salama sana, habari ya kaunti ya Samburu?
Tunashukuru Mungu tumeamka vizuri.
Naam, pia sisi tuko salama na tunafurahi sana kuweza kukupata na kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja.
Naam. Ndio.
Karibu sana Bwana Wafula.
Asante Emmanuel.
Yes, haya, moja kwa moja tuweze kuangazia masuala ya usalama, manake ndiyo jukumu kuu ambalo lipo haswa katika nyinyi ambao mnasimamia Wizara ya Usalama wa Ndani. Hali ya usalama ikoje katika kaunti ya Samburu, ikizingatiwa kwamba kwa muda mrefu sio tu katika kaunti ya Samburu lakini maeneo mengi kaskazini mwa bonde la Ufa kumekuwa na changamoto za kiusalama? Lakini kwanza tuweze kuwapatia hongera kwa ile kazi ambayo mmeweza kuifanya haswa katika Wizara ya Usalama wa Ndani mkiongozwa na Waziri Profesa Kindiki Kithure, kwa sababu mmeweza kufanya kazi nzuri. Lakini tukirejea hapa nyumbani, hali ikoje kwa hivi sasa katika kaunti ya Samburu?
Asante Emmanuel. Kwanza nataka kuwasalimu watu wote, watu wazuri wa Samburu na kuwatakia mwaka mpya.
Aha.
Bado mwaka ni mbichi, mwaka wa 2024.
Kweli kweli kabisa.
Ya pili, nataka kuwashukuru watu wa Samburu kwa kusherehekea siku kuu ya Krismasi na siku kuu ya mwaka mpya kwa njia ya amani.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Kaunti hii kuanzia kule South Horr kuendelea mpaka chini, kuendelea mpaka Suguta, mpaka Waso kule Archers Post, tumesherehekea vizuri bila bugudhani pale hapa na pale, vile nilipoeleza watu wengine wiki iliyopita, lakini tuliwahi kudhibiti.
Aha. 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 Mhm. Aha.
Kwa hivyo mimi kwanza nataka kushukuru watu wote wa Samburu, majirani wetu, na vile vile kumshukuru Rais Mheshimiwa William Ruto na waziri wangu Profesa Kithure Kindiki kwa kunipa nguvu ya kufanya kazi.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Ah. Aha.
Unavyojua Emmanuel, huu ni mwaka wangu, naanza mwaka wangu wa tatu hapa.
Aha. Kweli kabisa.
Wakati tulikuja tulikuwa na shida nyingi sana huko upande wa Baragoi, Samburu North, ile inaitwa Samburu ya Kaskazini.
Ehe. Kweli kabisa.
Lakini kwa ushirikiano wetu sisi pamoja na wana viongozi waliochaguliwa, hasa wale waliokuweko na hawa ambao waliochaguliwa mwezi wa 8
Aha. Ehe. Aha. Ehe.
mwaka wa 2022, kuongeza na gavana Mheshimiwa Lati Lelelit, kuongezwa na Mheshimiwa Eli Letipila wa kule juu Samburu North, kijana mzuri Mheshimiwa Lentojoni wa huko Samburu ya Mashariki East kule Wamba, na kumalizia mheshimiwa wangu ambaye tunakaa naye hapa mara Mheshimiwa Naisu.
Aha. Ehe. Ehe. Aha. Aha. Ehe. Ehe. Kweli kabisa.
Sasa unapata ya kwamba hao viongozi na viongozi wa kanisa na viongozi wengine wale tunaita opinion leaders, vijana, idara yangu ya usalama ambayo tunaongozwa na mimi mwenyewe county commissioner, manaibu wangu watatu deputy county commissioners, assistant county commissioners, machifu na manaibu wao na wazee, na tena kanisa, narudia kanisa, kanisa zote, kanisa ya Katoliki, kanisa ya AICK, kanisa ya AIC, kanisa zote KAG bila kumention, nisaidia kabisa.
Mhm. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Mhm. Aha. Aha. Ehe. Ah. Kweli kabisa.
Asante.
Mhm. Aha. Haya, Bwana Wafula, pengine katika hili suala zima la usalama kwa ujumla, tunajua kwamba hali ya usalama imeweza kudhibitiwa katika hii kaunti ya Samburu, lakini umesema kwamba kulikuwa na vile visa vichache vya hapa na pale kule Baragoi, pengine unasikia visa viwili vitatu vya wahalifu ambao wanasumbua katika mpaka wa kaunti yetu ya Samburu na kaunti ya Baringo.
Ndio.
Pengine kama serikali imeweka mikakati gani kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kudumu katika haya maeneo ili kwamba wananchi waweze kurudi katika hali yao ya kawaida?
Asante Emmanuel.
Naam.
Tuanze na huu mpaka wetu na kaunti yangu ya zamani.
Ehe.
Wajua mimi nilitokea kule Baringo nikija hapa.
Kweli kabisa.
Maajabu sana.
Ehe.
Kwa hivyo mimi nawaelewa kule.
Aha.
Kuna jamii moja hapa tu ya Wapokot, na si Wapokot wote.
Aha. Ehe.
Ni Wapokot wachache, vijana wahalifu, vijana wadogo.
Ehe.
Mimi nimekaa kule miaka 4.
Aha.
Sasa angalia hapa nimeanza mwaka wangu wa 3.
Aha.
Hapo ndio sababu serikali ilisema nenda tena usaidie kule Baragoi.
Aha.
Ambaye Baragoi wewe huwezi kuamini, baada ya miaka karibu 30 Baragoi imetulia.
Aha. Kweli kabisa.
Nasema viongozi wote kuanzia kwa governor mwenyewe Mheshimiwa Lati rafiki yangu, mpaka mheshimiwa, mpaka MCS, mpaka kanisa, vile nilisema hapa awali.
Ehe. Aha. Ehe.
Sasa kuna changamoto hapa baina mpaka wetu hapa na Tiaty, inaitwa Tiaty East Tangulubei.
Ah. Ehe. Mm. Ehe.
Ni vijana wadogo, watoto wadogo.
Aha.
Mimi nimekuwa county commissioner huko miaka mingi, miaka mingi kushinda ile nimekaa hapa.
Aha. Ehe.
Lakini tumefanya nini tangu serikali hii kuja ya Mheshimiwa William Ruto, kiongozwa pia na waziri wangu mzuri tu amenipa support na regional commissioner wangu Dr.
Mhm. Aha. Aha.
Abdi, ni kwamba sisi Samburu ndio tuko na NPR, wanaitwa National Police Service, wengi sana.
Aha. Ehe. Ehe. Aha.
Kwa sababu ya kiusalama.
Ehe.
Sitasema kwa hii redio inasikizwa na mamilioni ya watu ni wangapi, lakini nitakuhakikishia ni wengi.
Mhm.
Ya pili, Mheshimiwa Kindiki, profesa, waziri wangu mzuri sana, amenipatia changamoto mpaka tukawafanyia ile tunaita mafunzo, kwa Kiingereza tunaita training.
Kweli kabisa. Aha. Eha. Aha. Ehe. Ehe.
Hata tuko na pahali tumefungua inaitwa Litungai, tengenezwa training nzuri ambayo hawa wametrainiwa na hawa jamaa wanaitwa GSU, very highly trained police officers.
Ehe. Aha. Ehe. Aha.
Mimi mwenyewe hiyo kufuzu yote tulikuwa tunahudhuria na mkubwa wetu wa region ule tunaita Regional Police Commander Barodero.
Aha. Kweli kabisa. Ehe.
Sasa mimi huwa nakasirika sana na narudia, nakasirika sana kwa sababu sisi tumewafanyia training hawa National Police Service ambayo ni wakazi wa hapa na ni wengi, sitasema kwa hii redio kwa sababu ya adui anataka kujua namba ya security.
Mhm. Ehe. Aha. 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 Ehe.
Wao wanasumbuliwa na watoto wa miaka 16, narudia.
Aha.
Na mimi nimewaambia wamefanya kazi nzuri, so far so good.
Ehe. Aha.
Hata jana hawa watoto, wakati niliongea na station nyingine ambaye Wasamburu wanajua, niliwaambia muache uoga, narudia mara 10 times 10.
Ehe. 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 Ehe.
Hawa NPR wangu ambaye nimewapa vifaa ya kazi, bunduki, risasi, kila kitu, ikiwa na kamanda wangu wa polisi, wawache uoga.
Aha. Aha.
Sisi hatuwezi tishwa na watoto wa miaka 16, watoto wadogo, watoto wajukuu, rika ya wajukuu wangu.
Mm. Mhm. Aha.
Sasa hiyo ndio mikakati ambayo tumepeana.
Aha.
Ingine, serikali hii tuko na ile kikosi tunaita ASTU, Anti-Stock Theft Unit.
Mhm. Aha. Aha.
Wewe unajua pale Longewan.
Kweli kabisa.
Tumetembea na wewe Emmanuel, tangu uje hapa Samburu nimekuzungusha nikiwa na kamati yangu ya usalama, ujionee Samburu.
Ehe. Aha. Aha. Kweli kabisa.
Tumeenda mpaka Wamba, tumeenda na wewe mpaka Baragoi, tumeenda na wewe Malaso, Pora, Longewan, Litungai, yote Losu.
Ehe. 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 Aha. Mhm.
Sasa ya pili, tuko na hiyo kikosi, tuko na kikosi cha jeshi ambaye wewe unajua vile jeshi inafanya kazi.
Aha. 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 Ehe.
Jeshi wako na mila na desturi yao, hawapigi risasi ovyo ovyo, hiyo inajulikana dunia nzima, lakini wako kule Learoni, wako kule juu, wanasaidia.
Kweli. Aha. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Tuko na kikosi cha GSU Kurkur, wako pale.
Ehe. Aha.
Hivyo ni kikosi ile tunaita kwa Security Specialized Unit.
Ehe.
Nataka kukuambia wamejaribu.
Aha.
Kisa cha hivi punde jana karibu saa 9, baada ya mimi kuongea na kituo kingine cha redio, kituo chako jirani cha Seria, niliwaambia sitaki uoga, na nimefurahi kwa sababu nilifurahi ile kazi walifanya jana.
Ehe. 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 Aha. Ehe.
Hiyo inamaanisha labda walikuwa wanataka kusikiza kutoka kwangu.
Mhm. Mhm.
Isitoshe, tarehe 18 mwaka uliopita Disemba, mimi na kamanda wangu wa polisi ule tunaita County Police Commander tulienda kuongea na hawa commanders, kuambia sasa tunakaribia sherehe za siku kuu na mwaka mpya, nataka mshike doria kwa wale officers wanafanya chini ya kienyeji.
Ehe. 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 Aha. Ehe. Kweli kabisa. Ehe. Aha. Ehe.
Na kweli wameshika doria, kufanya kazi nzuri.
Aha. Ehe.
So far so good. Na nataka washikilie hivyo. Huu mwaka wa 2024 nataka uwe mwaka wa amani.
Ehe. Kweli kabisa.
Tuko na changamoto nyingi, mambo serikali inajaribu, mambo yatakuwa shwari, lakini kwa saa hii tujikaze na ile vitu tuko nayo, weka amani.
Ehe. Kweli kabisa. Aha.
Na pia nawasihi wale majirani wetu huko nilitoka, narudia, wawache upumbavu.
Ehe. Mhm.
Watoto waende, watoto mwaka 16 anataka anaingia form 1 leo leo leo, na kwa sababu mimi ni county commissioner kwa hizo two counties, niliwahi kuwa Baringo, niko hapa, hao watu ni wangu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tafadhali muende shule.
Kweli kabisa.
Mwaka 16 kijana anatakikana, watashindwa na wasichana.
Ehe.
Anatakana awe form 1 saa hii, latest form 2.
Aha. Aha. Ehe.
Badala ya kubeba bunduki na risasi abebe kitabu na nini na kalamu.
Aha. Kweli kabisa.
Unasikia?
Ehe.
Kitabu iwe bunduki, kalamu iwe risasi.
Aha. Risasi.
Nataka watu wanisikize vizuri.
Ehe.
Hii upumbavu ya kubeba bunduki na risasi imepitwa na wakati.
Aha.
Wachia vikosi vya usalama vibebe hiyo, manake hiyo ndio kazi yao.
Kweli kabisa.
Asante Emmanuel.
Haya, tuelekee upande wa Samburu East kwa sababu Waziri Kindiki aliweza kutangaza kwamba operesheni ya komesha uhalifu North Rift itakuwa inapanuliwa katika kaunti ya Marsabit, kaunti ya Meru, kaunti ya Isiolo na baadhi ya sehemu katika eneo la Samburu East.
Ndio.
Pengine uweze kutufafanulia zaidi kuhusiana na yale maeneo ambayo pengine huenda yakawa kutakuwa na mikakati ya kiusalama ikifanywa katika maeneo ya Samburu East.
Naam. Asante sana Emmanuel.
Naam.
Na ni kweli pia sisi upande wetu tumeanza kuwa wachokozi bila kutetea.
Aha.
Watoto wetu wa Samburu, warani wa Samburu East, na narudia Samburu ya Mashariki, ile Wamba, Acha Sports, Serolipi na kwenda mpaka Merti, mpaka wetu na Marsabit na mpaka wetu na Isiolo na Meru.
Ah. Mhm. Aha. Ehe. Kweli.
Mimi tulikaa na viongozi, na sio kukaa tu, kabla ya tarehe 12 viongozi wote wakiongozwa na gavana wangu Bwana Lati Mheshimiwa, tuliamua viongozi wote wa kidini, wa kisiasa, MCAs wote wa upande kule, tulisherekea kule, na nakumbuka tulikuwa kule, ile inaitwa Jamhuri Day.
Aha. Ehe. Aha. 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 Mhm. Ehe. Mhm. Aha.
Maanake katika ile sera ya Mheshimiwa Rais ya bottom up, tulielewana sisi na gavana tunazunguka Samburu kila tarehe 1 inshallah tunakuwa Baragoi.
Ehe. Kweli kabisa. Mhm. Ehe.
Tarehe 1 Juni, hiyo inaitwa Madaraka Day.
Ehe.
Tarehe 20 tunakuwa hapa headquarter Mara, ambayo inaitwa Mashujaa Day.
Ah. Kweli.
Mungu baada akiniweka hapa, hiyo ndio kazi tulipanga na tukaelewa.
Mhm.
Tarehe 12 ile tunaita Jamhuri Day tunafanyia Wamba Samburu, tuko na kwa coincidence tuko naye na sub county tatu, kuku ni tatu.
Aha. Ehe. Kweli kabisa.
Unaona tuna balance bottom up.
Ehe.
Sasa tunafanyia kule, tukakaa tukawasihi vijana wetu wa kiume, kwanza vijana wetu wa kiume wawache uchokozi kwenda Isiolo,
Aha. Ehe.
kuchokoza watu kwa barabara kuu ya Isiolo, Archers Post, Marsabit, Serolipi, wawache upuzi ya kusumbua watu.
Aha. Ehe.
Watoto wetu, narudia, wanakufa wengi.
Aha.
Waeleza county commissioner wenyu wa Samburu anawaeleza wanakufa wengi, na sisi sasa serikali hatuokoti, maanake
Ehe. Aha. Ehe. Mm.
tukipata hiyo bunduki tunachukua, tunairudishia mikono ya serikali.
Ehe. Aha.
Wanapigwa kule, wanakufa watoto pia vidogo vidogo kama vile vya upande wa Baringo Pokot.
Ehe.
Hiyo mambo nimewaambia wakome, waache kuchokoza.
Ehe. Kweli kabisa.
Hiyo imemkera, inanikera mimi County Commissioner, mkera Regional Commissioner wetu Daktari Abdi Hassan, inamkera waziri wetu mpaka kwa rais.
Mhm. Ah, aha. Kweli kabisa. Mhm.
So narudia kwenye redio hii inasikizwa na mamilioni, watoto wetu waache tabia mbaya ya kwenda kuwaibia majirani wetu wa Isiolo.
Aha. Mhm. Aha.
Wa majirani wetu wanaenda mpaka pahali inaitwa Mutwati, kaunti jirani ya Meru.
Ehe. Yeah, kweli kabisa.
Haina maana.
Mhm.
Na tumeamua na viongozi, na nashukuru sana viongozi wangu wa Samburu, wanasema hatutaki kuwe kama majirani wa upande huu wa Malaso ambaye wanatusumbua.
Mhm. Aha. Ehe. Aha.
Ndio hiyo ya mwisho. Kwa hiyo tena mikakati inawekwa na itafanywa.
Mhm. Eha.
Waziri amesema, ametangaza wazi, na waziri wetu ni wa vitendo, mnajua.
Kweli kabisa.
Amesema pale tutaweka na mimi nataka kuambia watu wa Samburu, mimi nimekaa huku kwa hii maeneo karibu miaka 7 sasa, niko na experience.
Aha. Ehe. Aha.
Tafadhali wasikubali hiyo upuzi iendelee. Operation si kitu mzuri. Kwanza tunafunga biashara, inafungwa saa 12, na sisi ni watu tuko na shida nyingi, tunatafuta.
Aha. Mhm. Ehe. Aha.
Maeneo haya ni kame, maeneo ambayo ina shida, changamoto nyingi.
Ehe. Ehe.
Juzi tarehe hiyo 12, nataka kumpongeza gavana wetu, alipeana ngamia ili awastiri vijana kiuchumi.
Ehe. Aha. Ehe. Ehe.
Mimi si mfugaji tena, lakini nimekuwa mfugaji kwa sababu ya kazi yangu.
Aha. Ehe.
Ngamia ina maana.
Ehe.
Sasa waachane na wizi wa mbuzi na ng'ombe na waache kuwasumbua wale majirani yetu.
Aha. Mhm.
Sasa hiyo changamoto iko mpaka sasa, waziri hajakanusha.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo operation itakuwa, ninahakikishia itakuwa, manake wanamkera.
Kweli kabisa. Ehe.
Manake sisi huku tunapigana na hawa badala wale wakae na hii upuzi imeanza tu mwaka uliopita, mwaka wa 2022 Mwaka wa 2022 huu wizi haikukuwa, na hata kama ilikuwa ni ile kidogo kidogo.
Ehe. Aha. Mhm.
Mwisho vijana wetu wameanza kushikana na Waturkana, jamii ya Kiturkana, wale wako Isiolo.
Aha. Mhm. Ehe.
Sasa wanaingiana, wanafanya vituko na wanafanya uhaini na mambo ambayo inawakera majirani wetu wa kaunti ya Isiolo, kaunti ya Meru.
Aha. Ehe. Aha.
Asante Imani.
Haya, pengine tunapoelekea kukamilisha kamilisha, Bwana Kamishna, ushauri wako kwa jamii za wafugaji, manake Radio Ashe ipo katika kaunti ya Samburu, iko Marsabit, iko Laikipia, iko West Pokot, iko Baringo, katika jamii zote za wafugaji, manake umesema kwamba tuko na shida, ni maeneo kame, umaskini, elimu iko chini.
Laikipia, Baringo. Yeah.
Utawashauri vipi hao wafugaji katika ili swala zima la usalama?
Kwanza Emmanuel, elimu.
Mhm. Aha.
Mimi wacha nikatalia hapo. Sijui kwa sababu natoka mkoa wa Magharibi.
Ah. Aha.
Kule hata ukiiba kuku, kuku ile Wasamburu wanaita moto ndege,
Mhm. Ehe. Aha.
na kuhakikisha Emmanuel utapata kichapo cha umbwa.
Mhm.
Hata si cha umbwa, sijui kichapo cha nini.
Aha.
Manake tumesema watoto waende shule.
Mhm.
Na mimi nataka kusema hii Samburu, wacha niongee juu ya Samburu, wale wengine county commissioners wengine wataongea.
Ah. Ehe.
Na naweza ongea with authority na nakshi kabisa.
Aha. Mhm.
Samburu nimekuwa, Baringo nilikuwa miaka 4.
Aha. Aha.
Pelekeni watoto shule.
Mhm.
Watoto wa kike hapa Samburu, wacha niongelee manake niko hapa.
Aha. Aha.
Wameanza kuwashinda watoto vijana wa kiume.
Mhm.
Wewe unaona mitihani ilipotoka hii ya juzi ya hii waziri wetu mpendwa Machogu ametangaza.
Aha. Aha.
Unaona mtihani ya class 8, tunangoja ya junior secondary, utaona wasichana wako chipukizi wanawashinda vijana.
Aha. Ehe.
Sasa hii dunia tunaenda wapi?
Aha.
Na hata Biblia inasema the head of the household, wale mnasoma Biblia vizuri, is the man.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa tutakuja kuongozwa akina mama, na tangu zamani mwanaume ndio unatakana uchukue jukumu la mbele.
Aha. Ehe.
Sasa wao wameingia katika wizi wa ng'ombe katika miaka chache, miaka ya ustani.
Aha.
Niambie tunaenda wapi?
Mhm.
So kitu ya kwanza ni kisomo.
Ehe.
Kitu ya pili, ufugaji ni kazi nzuri.
Aha.
Hii miaka 7 karibu nimekaa huku, ufugaji ni kitu kizuri sana.
Ehe. Aha.
Wewe sikiza wewe Emmanuel, ngamia moja mimi nauliza, maanake nimekaa huku nauliza, hii ngamia ikiwa mzima inauza pesa, naambiwa 200,000, 150,000.
Aha. Ehe. Ehe.
Wewe ngamia moja.
Ehe. Ehe. Ehe.
Maanake sasa ukiwa na ngamia 10 wewe ni milionea.
Kweli kabisa.
Si ni tajiri kushinda wa watu wa Western huko na wapi na wapi.
Ehe.
So mfugaji ni mtu wa maana.
Ehe.
Lazima tule nyama ya mbuzi, lazima tule nyama ya ng'ombe, lazima tukule nyirinyiri ya inaitwaje?
Aha. Mhm.
Ya ngamia.
Ehe.
Hii mifugo inaweza kufanywa ile tunaita kwa Kiingereza export.
Ehe.
Tunapeleka Dubai, tunapeleka Arabia, tunapeleka nchi za ng'ambo.
Aha. Ehe. Ehe.
Tu ufugaji ni kitu mzuri, ifanywe na nidhamu na hulka.
Kweli kabisa. Aha.
Unaona, hiyo ni maoni yangu ya pili.
Mm. Mhm. Kweli kabisa.
Ya tatu, Emmanuel, serikali hii na iliyopita, mimi nimekuwa kwa hii serikali, nimefanya kazi miaka 31.
Aha. Ehe.
For your information, huu mwaka wangu wa 31 kwa hii idara ya utawala.
Aha. Ehe. Mhm. Mhm.
Wajua serikali inatumia mabilioni ya shilingi.
Kweli kabisa.
Hii magari unaniziona wewe, nimezunguka na wewe nikikutembeza, vifaru, risasi, mafuta ya serikali, magari ya jeshi, magari ya jeshi.
Eh. Ehe. Aha. Ehe. Aha. Ehe. Aha.
Sasa kama watu wangekaa na utulivu, hizi hela zote zinaenda kwa haya magari, mbona tusiunde shule, tusiunde barabara, tusiunde ile inaitwa abota, sijui inaitwaje na Kiswahili, ile kichinjio, kichinjio.
Ehe. Ehe. Aha. Ehe. Mhm. Aha. Kichinjio, kichinjio. Aha.
Mtu anafuga mfugo wake, anapeleka pale, anapewa hela yake, inatoa ngozi, tuna export.
Aha. Ehe. Aha.
Unaona bana, hii hooves imeexportiwa.
Mhm.
Mimi nilienda Italia siku moja, hii ngozi ni bei kali kushinda nyama yenyewe.
Ehe. Ehe.
Nikuongezee ya nne, ya nne, sisi tunataka viongozi, viongozi.
Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Aha.
Na mimi naamini hii miaka yote nimefanya viongozi, wacha niseme na Kiingereza, Kiswahili sitatoa vizuri, nasema a people have a solution to their problems.
Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Leo ukienda Western, sisi tunajua kudeal na mambo ya mila, tunajua kudeal na mwizi, tunajua kudeal na mtu ana tabia mbaya katika jamii.
Aha. Ehe. Ehe. Aha.
Viongozi wakae chini, wasingoje ati county commission. County commission atakuja kufanya nini?
Mhm.
Wewe mlizaliwa hapa Samburu, mnajua ni vipi mlikuwa mkifanya.
Aha. Ehe.
Mtoto ambaye ameiba anatreatiwa vipi?
Aha.
Kila kitu, oh, county commissioner, oh, sijui county police commander, you're wasting time.
Aha.
Wewe utakuja nifanye kazi yako, nikimaliza siku moja serikali, hata niwe mzuri hii miaka nimekaa yote, utaambiwa sasa umetosha, ama uretire ama uitwe na Mungu.
Ehe. Kweli kabisa. Ehe.
Si mtaishi hivyo.
Kweli kabisa.
Ya tano, niko na mingi, ukikuja nitakuandikia kitabu ukitaka.
Ehe.
Ya tano ni vijana waheshimu wazee.
Aha. Ehe.
Vijana waheshimu wazee. Mimi naamini, mimi ni mtoto wa Kiafrika, nimesomea hapa Kenya, nimeenda chuo kikuu ya Nairobi hapa Kenya.
Mhm. Aha. Ehe. Mhm.
Wazee walikuwa wakiongea wakikataza vijana kama kule East.
Aha. Ehe.
Wewe unaona juzi mimi nimekasirika sana.
Mhm.
Ndio nimemalizia hiyo ya wazee kuheshimu vijana.
Aha.
Sisi tumetuma vijana na county commissioner wa Laikipia.
Ehe.
Wazee waende waongee na wale vijana waliiba ng'ombe nyingi hapa Samburu.
Pale posta.
Wanapiga wazee. Yes, wewe tulikuwa na wewe.
Ehe.
Na ni bahati mzuri ulikuwa.
Ehe.
Kwa nini vijana wanapiga wazee?
Aha.
Tangu lini hata katika Biblia wa vijana wazee wameenda mnashika kabisa viboko.
Ehe. Ehe.
Watoto wametoka jandoni juzi wa miaka 16, 18 na 7 wanapiga wazee.
Ehe. Aha. Aha. Mhm.
Na kuuliza wewe Emmanuel, hii dunia inaenda wapi?
Aha. Hapo sasa.
Kwa jamii ya wafugaji.
Ehe.
Ati mimi tuende, mimi ati county commissioner, wewe unaenda pahali kuongea kama mkuu unapigwa.
Ehe.
Hiyo dunia inaenda wapi? All over the world.
Haiendi mahali pazuri.
Dunia ambayo vijana wazee wanaongelesha vijana wanawatusi.
Mhm.
Mbaya kabisa kuwatandika viboko.
Ehe.
Na ni wazee wanatakana watandike hawa viboko.
Aha.
Unanipata Emmanuel?
Nakupata.
Niko na mambo mengi nikawaambia wafugaji kwa sababu ya ile tunaita experience ya kukaa pande hii.
Ehe. Haya, tukamilishe na swala zima la elimu. Wanafunzi wanajiunga na kidato cha kwanza siku ya leo, na serikali iliweza kuweka sera ikasema 100% transition policy.
Kamili.
Mhm.
Kamili. Hapa Samburu nimeambia kwa chiefs wote na manaibu wao na wale wazee wao, wale wanaita wazee wa kijiji, they whip the children.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Na nataka kushukuru 2022 we did very well at 89%.
Aha. Aha.
Uko na changamoto, tunajua sisi tunaishi kwa manyata.
Kweli kabisa.
Last year vizuri tena.
Aha.
Mwaka huu kama Mungu bado ametuweka, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Jacob, wataenda shule.
Mhm. Aha. Kweli kabisa.
Na nimewaambia wale watoto wako na shida na kupitia machifu wangu, maanake ndio wako mashinani na manaibu wao, wafanye nini?
Aha. Ehe. Aha.
Watu waende kwa basari. Kuna basari ofisi ya rais, mimi narudia kwa hii radio station, hatuna hela za basari, lakini governor ni mtu mzuri tu, atengeneze pale ward level, tupee wale watoto maskini, mayatima wasiojiweza kamili.
Mhm. Aha. Mhm. Ehe. Aha. Aha. Aha.
Na sisi tuko na hiyo data, tuko na hiyo information.
Mhm.
Wakitaka ofisi yangu iko wazi.
Ehe.
Ofisi yangu inamaanisha mpaka sublocation up to the village.
Aha. Ehe.
Pili, waheshimiwa wetu wa bunge, kwa ile hela kidogo ambayo bado wanasukuma mambo ya serikali ni pole pole, wafanye nini?
Aha. Ehe.
Vile vile wawasaidie hawa, na wamefanya hivyo. Nataka kuwashukuru.
Mhm.
Watoto wetu tuko na changamoto nyingi kaunti hii, kaunti ambayo ni asal semi arid, ina shida mingi, tuwasaidie.
Aha. Naam. Mhm.
Zile taasisi zingine nataka kuwashukuru benki kama vile Equity, nataka kuwashukuru wizara ya elimu ile tunaita elimu jamii, wametumesaidia na tumeifanya kwa njia ya uwazi.
Aha. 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 Mhm.
Naomba hawa wengine viongozi ambaye wako na bursaries, tafadhali mtufanye kwa njia isiyo na mapendeleo.
Aha. Mhm.
Mwenyezi Mungu aliye mbinguni, narudia, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo atawabariki.
Aha. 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 Amina.
Asante sana Emmanuel.
Haya, asante sana Bwana Kamishna kwa ajili ya kuweza kutenga muda wako. Najua kwamba una shughuli nyingi, uko na very busy schedule, lakini umeweza kutenga muda wako kuweza kuzungumza nasi.
Hata kesho tutakuwa tuna mkutano mkubwa wetu ya kiusalama upande ule wa Laikipia, kuongeza na mkuu wetu wa region.
Aha. Aha.
Vile vile tunakuwa bado tunaweka, hatutachoka, maanake Mungu ametupa hili jukumu kuwafanyia wananchi wote wa Kenya na Samburu, mimi nikiwa hapa tuwafanyie kazi, alafu basi, maanake wanasema tenda wema nende zako.
Kweli kabisa. Ehe. Aha. Kweli kabisa.
Asante sana Emmanuel.
Aya, asante sana. Naitwa Henry Wafula, ni kamishna Wa kaunti hii ya Samburu, tukizungumza kuhusiana na masuala ya kiusalama na masuala ya elimu katika hii kaunti ya Samburu. Hivyo basi, msikilizaji, nahitimisha awamu hii ya tatu ya kipindi hiki cha Ashe Breakfast. Tukutane kwenye awamu ya nne na ya mwisho baada ya mwenge wa redio wa Shamba utakuwa kukujia muda usio kwa mrefu kutoka sasa, ukiletewa naye Papa JT, tewa naye Papa JT, tewa naye Papa JT, tewa naye.